Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Katika sehemu hii ya pili tunaangazia ambao ni afya yako, tunaangazia ugonjwa wa matende au ukipenda elephantiasis. Ni ugonjwa wa matende na au uvimbe katika sehemu za siri au hata miguu, na ni ugonjwa ambao umekuwepo tangu jadi. Wengi katika mkoa wa Pwani wameushirikisha na uchawi, huku jicho likiwa katika familia ya mzee Ndoro kutoka kaunti ya Kilifi ambaye amekuwa akiugua ugonjwa huo kwa zaidi ya miaka 20. Lakini si yeye pekee, anavyotujuza mwanahabari wetu Fatma Bugu ni kuwa kuanzia babake na hata mwanawe wote wamekuwa wakitaabika na ugonjwa huo. Tazama simulizi kamili.
Mzee Ndoro, mkazi wa kijiji cha Majajani, kaunti ya Kilifi, amekuwa na uvimbe wa sehemu za siri uliolemaza maisha yake.
Nilianza kitambo sana 94. Na kutoka mwaka 94 bado tu niko nayo hivyo, napambana na vibarua vyangu. Hata ilikuwa sijaoa mpaka nikaoa hivyo hivyo.
Anasema ilimwanza kama homa ya kawaida.
Ilianza tu nikashikwa na baridi, nikatetemeka tu kwa siku nzima hivi. Kufikia kesho ndio nikaona hii kitu imeshuka. Hata nikitembea huwa naona haya kwa sababu nikiangalia wenzangu wako tofauti. Mimi nimefura mbele. Sasa mtu hata akiniangalia hivi, hata kama haangalii kwa ubaya, lakini naona ananiangalia mimi sababu nimefura hivyo. Lakini na imani tu kwamba nikitibiwa itaisha.
Unahisi uchungu wakati unatembea?
Sana sana tena, kwa sababu huwa inavuta. Nikienda hivi hata suruali ile navaa pia naona haishiki vizuri kwa sababu huwa inashuka. Na ikipinda mahali hapo, hata kama naenda safari mpaka nisimame. Pakiwachilia ndio naenda.
Wamebarikiwa na watoto wawili na kama tegemeo kubwa katika familia yake, licha ya maumbile yake hujikakamua kila kukicha, hajapata tiba kutokana na ukosefu wa fedha.
Wengine wananiuliza na nini, wengine wanaangalia. Nikamwambia huu ni ugonjwa kutoka kwa Mungu.
Rudi hivi kutoka kazini mpaka nimeze painkiller diclofenac kila siku.
Kilomita 100 kutoka kaunti ya Mombasa ni kijiji hiki cha Kidumaya, kaunti ya Kwale. Tunakutana na babake Ndoro ambaye amekuwa akiugua ugonjwa sawia na mwanawe, japo alibahatika kuuza shamba na kufanyiwa upasuaji. Anasema alitaabika sana.
Kwanza ilikuwa ni kuteremka, kushuka. Ndio nikaenda nikafanywa potrizi, unaona. Hii ya pili ikawa nimefura hapa juu. Ndio nikaenda nikafanywa hapo Msambweni. Ya tatu ni ambayo kwamba nimeenda nikafanywa Mria leo, ile ambayo kwamba ni nyama imemea hapo ndani. Watu walikuwa wanasema kwamba huyu sasa mzee anatembea na mzigo.
Wengi wanasema ni urogi, lakini mimi siamini kwamba ni urogi. Mimi naamini kwamba ikifanyiwa, nikipata matibabu hiyo kitu inaisha.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, magonjwa yaliyotengwa kama matende bado yanawapa changamoto nyingi raia wengi kote duniani. Zaidi ya watu milioni 120 wameathirika kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mtazamaji, sasa tuangazie angalau kiduchu kuhusu ugonjwa wa matende. Moja kwa moja tukiangazia dalili ni kwamba huenda hatua za kwanza kwa kosa dalili labda uchukua hata miaka 5 hadi 10. Uvimbe sehemu iliyoathirika, kuhisi uzito na kukamaa kwenye uvimbe, unene na ugumu wa ngozi ya mikono au miguu, pia kutoweza kutumia kiumbe kilichovimba. Pia mtazamaji, tukiendelea tunaona kwamba kuna dalili zingine ambapo ni kukohoa, homa, uchovu, maumivu ya kichwa, kuhisi baridi na kuwashwa. Naam, tukiangazia maeneo ambayo huathirika sana kuna miguu, mikono, figo na korodani ni baadhi ya maeneo ambayo yanaathirika na ugonjwa huu. Mwisho kabisa mtazamaji, tunaangazia maeneo yaliyoathirika sana humu nchini Kenya ni maeneo ya pwani kule Kilifi, Kwale, Mombasa, Taita Taveta na Tana River. Mtazamaji, ni kiduchu tu ya mambo ambayo tutakuwa tunaangazia hii leo katika ugonjwa huyo. Lakini moja kwa moja mtazamaji, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Hussein Gure ambaye ni afisa wa afya kule Mombasa. Tumsikize.
Elephantiasis kwa lugha ya kisayansi inaitwa lymphatic filariasis. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo, aina ya minyoo ambao wanaenezwa na mbu. Mbu akimuuma mtu ambaye tayari ana hiyo minyoo, ameambukizwa huo ugonjwa, hawa mbu wakisha kuambukiza ule ugonjwa, zile viini vinaenda kwenye sehemu ya mwili ambayo inaitwa lymphatic system, Sehemu ambayo inabeba maji maji ya mwili, na vinazaana huko na zina block ile flow ya ile lymph, ile kutembea kwa ile maji katika mwili, ile hiyo lymph flow. Na ikiblock hivyo ndio sehemu zile za chini hasa sana sana miguu ina accumulate hiyo fluid, yanaleta ule mfuro katika sehemu ya mguu, na pia kwa wanaume sehemu za siri. Huu ugonjwa unachukua muda mrefu kujitokeza ile athari yake, inaweza kuchukua hata miaka 5, 6, hata 10. Na muda huo vile vijidudu vinaendelea kuzaana ndani ya mwili wako na zinaendelea kuathiri zile sehemu ya maji maji ambayo nimekuambia ni lymphatic system. Baada ya hiyo miaka ndio athari zinaanza kujitokeza. Lakini tukianza kuwapatia hizi dawa mapema, dawa zinafanya kazi mara mbili. Mtu akimeza zile dawa zinafanya kwanza wale minyoo ambao wanasababisha ugonjwa wasipate kuzaa. Kazi ya pili ambayo hii dawa inafanya ni kuua zile vijidudu, vile vitoto vya wa ule mnyoo. Sasa mgonjwa akifundishwa na namna ya kujitibu mwenyewe kwa kujihudumia, inakuwa ni sahali kwake, maumivu yanapungua, anakuwa hana maumivu sana, na yale vidonda vidonda ambazo zinajitokeza, ile bacterial infection inakuwa managed vizuri.
Na mtazamaji, baada ya ufafanuzi huo wa Hussein Gure kutoka kule kaunti ya Mombasa, tupate mapumziko mafupi. Nikirejea tutakuwa tunaangazia sehemu ya Uliza Ujibiwe. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya Uliza Ujibiwe. Hii leo mtazamaji, nina daktari Vicky Musyoka ambaye ni mtaalamu wa limfu, atakuwa anajibu tu maswali ya Wakenya kuhusiana na swala hili. Karibu sana daktari.
Swali lenyewe ni je, huu ugonjwa wa matende ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwa familia?
Asante sana Nuru kwa kuweza kunipea hii nafasi ndio tuweze kuangazia kuhusu hii ugonjwa wa matende. Nikiangalia swali ya kwanza yenye imeweza kuulizwa, hii ugonjwa wa matende unaweza kuwa ni ugonjwa wa kurithi. Ni ugonjwa wa kurithi namna gani? Inaweza kuwa mtu alizaliwa akiwa na zile tunaita kama tezi ama lymph nodes zenye ni chache kwa mwili, ama ile mishipa ya limfu haijakuwa vizuri, kwa hivyo haipitishi hii maji ya limfu vizuri. Na kuna namna tatu. Kuna ile yenye mtu anaweza zaliwa nayo akiwa mtoto, na hiyo kwa kimombo tunaita congenital lymphedema. Na kuna ile ingine yenye mtu anaweza pata akiwa katika umri wa miaka 15 ama 16, na hiyo tunaita lymphedema praecox kwa kimombo. Na kuna ile ingine mtu anaweza pata kama ako mzima kuanza miaka 35. Na hii ugonjwa ya kurithi huwa inaanza kufura kwa miguu na iko sana sana kwa wanawake kuliko wanaume. Na ukiona mtu ameanza kufura kutoka miguu chini ikipanda, unajua hii ni ile ya ugonjwa wa matende wa kurithi. Kuna hii ugonjwa wa matende pia wenye si wa kurithi, wenye umekuja kwa sababu ya mtu amefanyiwa upasuaji, ametolewa hizo tezi ama lymph nodes. Inaweza kuwa pia mtu akona shida ya mishipa na amefanyiwa upasuaji. Inaweza kuwa juu ya ugonjwa wa saratani ama kansa, na inaweza kuwa pia juu mtu akona ugonjwa wa figo ama ugonjwa wa roho, na hiyo kwa kimombo tunaita secondary lymphedema.
Kwa majina naitwa Marcela Nekesa. Nina maswali mawili tu kwa daktari. Je, mtu akiwa na ugonjwa huu wa matende kisha yupo kwenye ndoa, ugonjwa huu waweza kumzuia yeye kufanya tendo la ndoa au la?
Tukiangazia vizuri ugonjwa wa matende, unaweza pata unaenda kulingana na hatua. Hatua ya kwanza na ya pili, juu uvimbe haujakuwa mkubwa sana, hiyo hainaweza kuwa haitakuzuia kufanya mapenzi kindoa. Lakini tukiangalia hatua ya tatu yenye uvimbe umeenda mpaka hata saa zingine unapata umeathiri sehemu ya siri, hiyo inaweza kuathiri ndoa. Juu hakuna venye mwenzako mwenye amefura mtaweza kufanya mapenzi.
Ningependa kuuliza daktari, je, kuna tiba ya ugonjwa wa matende? Na ikiwa umevimba mguu unaweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida?
Ningesema ugonjwa wa matende uko na tiba, lakini tiba yake inalingana na hatua yenye mtu yuko. Ukiwa hatua ya kwanza na ya pili yenye uvimbe haujakuwa mkubwa sana, ni kidogo, kuna ile matibabu yenye tunafanya yenye tunafunga mguu, inaweza kusaidia kupeana pressure, na hizi ndizo vifaa zenye tunatumia kufunga hiyo mguu ama kufunga mkono kama umefura, ndio tunaileta chini kabisa, na tukiileta chini kabisa tunaweka ile sokisi yenye inasaidia, iko na pressure ya juu kidogo, itasaidia kuwa inasukuma, inasaidia mishipa kusukuma hiyo maji ndio iweze kurudi tena kwa roho. Lakini ikiwa ile kubwa kabisa, tunaweza ipunguza irudi kiasi yenye utaweza kuendelea na kazi zako, utaweza kufanya vitu zako, lakini hatuwezi kukuambia itaisha kabisa. Pia kuna upasuaji unafanywa, ile yenye unapata saa zingine wanaweza toa hizo tezi zinasaidia kuvuta, kubeba hiyo maji ndio iweze kurudisha tena. Lakini ningesema hivi, kama ulikuwa already mguu, mkono ama siri ya kiume ishafura, unapata ile maji ya lymph juu ilikuwa imeshaingia ndani ya tissues, unapata ni ngumu sana itoke tu irudi kama kawaida. Kwa hivyo hiyo ndio tunakuja tunafunza mtu jinsi ya kuweza kusukuma hiyo maji, si ile yenye unafanya massage ile ya ndani kabisa. Tunafunza mtu venye utasukuma hiyo ndio iweze kuelekea kwa tezi zenye zinaweza chukua hiyo maji na iweze kurudisha tena kwa roho. Kwa hivyo ningesema ndio matibabu hiko.
Pia nataka niulize daktari kuwa ugonjwa huo waweza ua mtu ama ni ugonjwa ambaye mtu anaweza kaa nao mpaka ule wakati atakapofariki magonjwa mengine au kitu chochote kitachomfanya afariki.
Ningesema hivi, hii ugonjwa wa matende unaweza ua mtu si juu ya hiyo ugonjwa, lakini ni juu hii mfumo wa limfu tukiangalia unasaidia sana kuangalia kinga ya mwili. Kwa hivyo wakati uko na hii ugonjwa na umeendelea sana, unafanya kinga yako ya mwili inaenda chini. Kwa hivyo chenye kinaweza kukua ni juu umepatwa na ugonjwa mwingine, tuseme kama homa ikikushika, juu uko na huu ugonjwa unapata immunity yako ama kinga yako iko chini kabisa. Hiyo ndio inaweza kukuletea shida, ndio uweze kufa. Lakini siwezi sema ugonjwa wa matende unaweza kukuua.
Naam, mtazamaji, ni ufafanuzi uliowafaa wengi haswa kwa wale ambao waliuliza maswali hayo. Shukran sana Daktari Vicky Musyoka, mtaalamu wa lifu, kwa majibu hayo ambayo yamewafaa wengi haswa wale ambao waliuliza. Kwa wale ambao kupata nafasi, mtazamaji, tutapata tu nafasi wakati mwingine. Ni hayo tu kwa sasa katika NTV Jioni. Shukran sana kwa muda wako. Naitwa Nuru Abdulaziz, mwenzangu wa ishara ni David Agondoa. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, shukran sana. Nitakuacha na neno la siku. Alamsiki.
Katika neno la siku leo.